Nimesimama mbele zenu na mbele ya baba yangu wa kiroho. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo, ibada ya leo. Praise walikuwa wamependeza.
Eh?
Walikuwa wamependeza. Kama wewe ulikuwa hauoni, walikuwa wamependeza.
Uwapeleke lunch leo.
Bwana Yesu asifiwe. Nilisema hivi, mbona leo wamependeza hivi baba? Akasema hivi, wingi wa watu wangu ndio utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
La pili, ninauliza wamama, Jumanne mko wapi? Wamama jeshi kubwa, mko wapi? Mbona leo tuko wengi? Bwana Yesu asifiwe. Mbona leo tuko wengi wamama? Mmeenda wapi? Kwenye nyumba ya Mungu mwenye kuomboleza ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mpo wamama? Tupone, tuhudhurie kwa wamama. Bwana Yesu asifiwe. Majukumu yapo, lakini kwa wamama usiache. Hudhuria ibada ya wamama ni nzuri, ina maombi, wanafunguliwa. Usikae nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wa baba mwe na wahimiza wamama waje nyumbani mwa Bwana. Mnawaombea wapi wa mume zenu? Jeshi kubwa liko wapi? Na kwaya ya wamama iko wapi? Bwana anauliza, kwa nini mmetoka kwenye nafasi zenu? Mrudi kwenye nafasi zenu wamama, na Bwana Yesu anawapenda, awabariki.
Amina.
Mtu wa Mungu, Mungu akubariki.
Amina. Tuliwaruhusu kuwa 50 kwa 50 wanavaa masuruali. Kwa hiyo sasa kujiita wamama inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo wamama msivae suruali sana, mje kwa hilo nalo neno. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niko mbele zenu na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, hata kwa ajili ya mtu wa Mungu pia. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana baba.
Umefanyaje?
Nimejifungua salama mtoto wa kiume.
Amepata mtoto wa kiume. Na niliwaambia nataka mwanajeshi. Nataka wanajeshi. Mungu akubariki mwanajeshi.
Amina. Mtu wa Mungu, nashukuru kwa maombi yako baba.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Basi nafikiri kwa jina naitwa Joshua Daudi. Nimefika hapa mbele ya madhabahu sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi yake. Mungu ni kwa nini nakuja hapa? Sasa labda niseme nimekuja kuwakilisha sadaka za watoto wa Mungu. Amina, wana Mungu. Ni wanakamati, ni Jumapili. Wanasema baada ya maneno maneno maneno, nikamwambia kwamba tuweke maneno tumwambie Mungu juu ya mambo yetu, juu ya mahitaji yetu. Baada ya maneno maneno, sijui kanisani, sijui nini, tufute. Baadhi wamekubali, lakini najua ni wote. Kuna watu wengine baadhi wangeleta sadaka tuilete madhabahuni. Baada ya maneno, si maneno, wakasema tutaki maneno. Badala ya maneno maneno, tumwambie Mungu, sisi maneno tuweke hapa, tuongee na Mungu. Kwa hiyo nimekuja kuwakilisha sadaka hizi, lakini moja, namshukuru Mungu kwa sababu ya kazi yake. Sio kazi ndogo. Watu kukaa pamoja kwa umoja kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo sio jambo dogo. Yesu asifiwe.
Amina.
Basi naamini kwamba kuna baadhi wengine ambao wameiandaa sadaka hii. Kama bado uko hapo, umenuiza maneno yako, kwa sababu bado niko huku, unaweza ukaleta hapa moja kwa moja. Yesu asifiwe. Basi sina maneno mengi, lakini naamini kwamba Mungu huyu aliyesababisha kwamba tuwepo hapa kama wanakamati, yeye leo tufanya kubeba kusudi lake kwa ajili ya mwili wa Kristo, na amini ataenda kujibu mmoja baada ya mwingine. Mungu awabariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nina kama wiki 2 iliyopita nyuma nilikuja, nilikuwa na shida mtoto wangu aliokuwa anaumwa. Tangu ni mzee alikuwa ni mtoto wa kuumwa umwa na mimi kikozi kilikuwa kinanisumbua. Lakini baada ya kumwambia mtumishi wa Mungu aliniombea, sasa hivi tuko wazima wa afya.
Ulikuwa unaumwa nini?
Tangu ni mzae mpaka sasa hivi ana miaka 5, alikuwa ni mtoto wa kuumwa umwa magonjwa ya komi.
Magonjwa ya poni. Na wewe ukawa unaumwa kikozi.
Ambacho hakiishi.
Sasa tulikupa dawa?
Hamna. Baada ya kuambia, baada ya kuniombea shida ile.